Mambo mambo, hope mko poa, mko poa. Yes, so kuna jamaa aliniuliza, ali overthink sana I think. Aliniuliza hapa Dubai, eh? Ati kwa hizi shopping center za huku Dubai, kwa sababu sijui about Abu Dhabi, si wote tuko hapa. Mostly unapatanga wako na promotions, unapatanga kwamba kuna gari fulani wameweka kwa hizo shops huko, huko ndani unapata wameweka, wamehang Audi, wamehang BMW, wamehang Nissan, in the next time wanahang hadi nini Nissan Patrol, kuna game utacheza win hiyo gari. So huyu jamaa sasa hapo ndo walianza ku overthink, akaniambia lakini how come, yes, hizo gari ziushindwa, lakini mwenye hii ushinde hiyo gari huko Muhindi, and yet wao ndo wanarun hizo advert ama hizo promotions. That was a good one. Wait, by the way niulize, bado kuna watu wana fall kwa hizo trap kweli? Ukiona vitu kama hizo, watu wanakuitaita na kuambia kuja ujaze, nunua hii kadi, sijui utawini gari, sijui utawini nini, enda mbio. Please usiwapatie hata sekunde moja, just go. Sometimes wakikuita hapa, hii inaongelesha watu wako hapa Dubai. Sometimes wakikuita waambie Arabi, Arabi, waambie no English. No English. Okay? Yes. It's another form of scam. Anyway. Alright. So, niliwaambia kwa video yenye ilipita kuna maswali nilikuwa nimeulizwa. So siku hizi nitakuwa nikiweka swali na iweka according to ile time najua hii swali itasaidia mtu fulani. Okay. Apparently kuna a new trend of wasee kutapeliwa na hao agents, okay? Wenye wako home. Okay. Now wana collaborate na watu wawili, Wanaija na Wahindi. Okay? So we ukiwapea hizo pesa mnakoni huko home, hizo 250, 300,000, 400, hey. Ule jamaa alikoniwa 400, hii kitu ni umadu wa leo. Hey, that was a lot of money. So umse ukishampea do anakuuzianga ile idea ukienda Dubai kuna msi atakupokea pale, atakuhost, atakuchukua kwa airport, kuna place atakuweka ya kukaa, the following day utarest, you know all these scripts. Alafu utapata asha kuna ile job atakuonyesha yenye utakuwa ukifanya. So kabla ifike hapo inakuanga hivi, eh? Ule jamaa ako home ako na hizi contacts za hao mauga, na nilisikia si mauga tu na Wahindi, nilisikia kuna Wakenya wengine hapo, lakini hawataki kuweka majina zao. Okay? So kuna mtu anajiuliza mbona mauga wanakujia wapi? Wanakujia hapa. Ule jamaa ako home ana collaborate na huyu muoga ama muhindi hapa, anamtumia certain amount ya kumlipia, ya kulipa bed space yako ya one month, na analipa extra coins za yeye kugharamia transport so that akukujie airport, akupeleka kwa bed space. Alafu mostly hawaongeangi sana, okay, kwa sababu ni part of script, eh, sahau. So wewe unapokelewa, unapelekwa kwa bed space. Of course atakubuyia utu tu laban whatever to food hapa na pale. Alafu kama hujajipanga mazuri utaumia kidogo, lakini kama ulikuwa unajibebea some extra petty cash za kubuy food hapa na pale utakuwa sawa. Okay, now here's the thing. By the time most of wale wase wanakuja through hiyo njia, unapatanga wengi kwa relax, kwa sababu of course kutoka akiwa home alikuwa anajua akifika hapa ako na job already, ako na place ya kukaa, kuna mtu ashamkujia. Like yeye jamaa alifika airport hivi kama ameroliwa red carpet, okay? So vitu zina happen ile Sharjah. So by the time wiki ya tatu inapiga, ya nne, mwezi, remember visa of course wame try, siku hizi ni wajanja, siku hizi wa scam watu na visa sana, so wako careful sana hapo, kwa sababu walijua watu wanaanza ku double check visas kama ni legit ama ni hizi fake fake. So visa anakutolea poa 2 months, 3 months hapo kwa visa ni vile maybe inakwanga single entrance visa. Kuna bado pia wenye wanatapeliwa hapo, niliwa clarify kwa ile video ingine about visa. Kuna type mbili za visa. So wiki 3 zinaisha, wiki ya nne mwezi inaisha, ule jamaa alikuwelcome anaukujia with a different face, anakwambia, "Bro, mwezi imeisha, nimekujia rent ya hii mwezi ingine kwa sababu hii bed maze kuna demand, kuna watu wengi sana nime turn down, wanafaa kuchukua hii bed." Hey, unashangaa, wait a minute, like wait, what do you mean? Yeah, ule jamaa alikutuma kwangu alikulipia tu hii bed for one month, so ulipe ama ujisort ama uende nje. And that's how watu wanaenda kuwa stranded huku kwa street, kwa sababu huyu jamaa kwa biashara yeye alilipwa, ako na evidence kila kitu. Okay, I hope mko poa hadi hapo. So huyo ni muoga. Haya, kuna the other face of kuna muhindi pia, kwa sababu wamekam kurealize wakikutumia wa Kenya ama hata atakutumia huyu Mkenya, lakini huyu Mkenya ataweka mtu mwingine hapo mbele yake, yeye ana operate behind the scene cause anajua Mnaija akikuja na Muhindi akikuja, hautaanza kunegotiate, kuanza sijui hapa kulialia, hapana, utatoka kwa sababu atakupiga mathreat, alafu wewe ni mgeni hapa, hujui sheria za hapa venye ziko. The whole of this thing ishakuwa set up kutoka Kenya. So mi naomba kama wewe unawatch video na uko almost kuingia box ya hao watu kuwapea pesa wakulete hapa, please sometimes fikiria mara mbili. Anza ku reset the whole idea ya kukuja hapa na fikiria venye utajileta mwenyewe. Hakuna kitu poa kama wewe mwenyewe utake risk, ukam uone venye itakuwa, but there is always high chances kwako kukuja kupata job ukikuja kivyako, kwa sababu first of all umekuja ukuwa mentally prepared, manze naenda hustle. Lakini ukilipa mtu kuna vile kidogo na relax, kwa sababu unajua ikilemea nitapiga yule msee nimwambia okay, nao kitu ingine. Alafu wale watu sasa wamekuwa stranded pale, the only option yao kujitoa kwa hii shida inakwanga, oh, kwanza sasa ku scroll, oh shit, ule agent mwenye nilipa pesa yangu, oh, one month ishaisha, msee asha kublock. That's why unapatanga watu wengine tu wakipatikana huku kwa street wakiulizangwa, na by the way huyo agent aliwaleta hapa anaitwaje? So wanaanza kuwasiliza, nakumbuka hiyo street alikuwa anaitwa hivi, jina hii agency ilikuwa hivi, uko na namba yake? Ai, sikumbuki, kwa sababu maybe pia ulishai delete ama unatry kupiga asha kublock, as venye mi waambia hao sio watakublock. 2 weeks ikisha hivi anakublockingi, biashara ishaisha. Evidence haiwezi kusaidia nchi yetu, watu wangu, na evidence nchi yetu, I think unaweza kufanyiwa kitu mbaya hadi CCTV ikiona, that's it, unless watu wa push. So kama we uko Kenya na utaki ku end up kuwa stranded hapa Dubai, huko Sharjah, please wacha ku trust watu na pesa yako. Okay, niliwaambia sometimes create friendship na watu wenye wako hapa, create hizo tu network kidogo kidogo na watu hapa, anza kuuliza maswali swali hapa, na mtu asikwambie umtumie pesa, nitumie pesa fulani nikutolee, sijui ni visa, sijui nikufanyie hizo. Sometimes kuna wale wanafanya kazi poa sana, but kuna wale wengine wenye wao wana take advantage ya watu wenye wajui nini inaendelea hapa. So be very very cautious and careful maze when it comes to hizi agencies na kutrust watu na pesa yako. Okay, na information mingi sana tena usipeane sana yako. Okay, so hiyo ndio ile kitu niliwaambia nitawashow, na I hope imesaidia mtu, watu wangu, na natumai mtaanza kutake risk by yourself bila kutrust watu. Trust no one. Okay, but usisahau every day try something, and one day you never know.